Yo.
Za utokako kwanza.
Mi fresh kabisa, namshukuru Mungu, home wako poa sana.
Mbona umepoa sana yani?
Hapana.
Kumbe nini?
Unaanza taratibu, unakuja.
Unaanzaje taratibu na weekend ndo kama imeanza hivi, eh?
Unaweza ukaharibu sasa.
Saa 10. Watu sasa washapita kwenye nani, sehemu za starehe, washaanza kupiga moja moja moto moja baridi, wao unaanza ile tunaanza taratibu nini?
Mapema tu.
Tunaanzaje taratibu nini bwana?
Au sio? Noma sana. Mimi nikotoka wako poa sana, mwenyewe pia niko poa sana. That's why pia mtazamaji ambaye anatazama sasa hii kutokea pale YouTube, ataona mwenyewe niko fresh kabisa. Kwa hiyo we good. Yeah man.
Bana, tuko na SOFTENA kama tulivyosema kwamba yuko hapa, tunapiga naye story nyingi sana. Karibu sana SOFTENA bana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Mbona umepoa hivi? Eh? Kama kuna kwa baridi kameingia hivi, afu kama umepoa, sijakuzoea hivyo.
Nautia kasi mpaka nianze na spidi 100 alafu tunaanza kidogo.
Eh? Hapo hilo neno alisema kulisemaga mzee Yusuf.
Eh, nautia kasi.
Alisema? Noma sana, maneno fulani ya Kiswahili kabisa, au sio bana?
Yeah.
Kwa hiyo anaanzia mdogo mdogo kuichochea kasi ambayo tutakwenda nayo kama kawa.
Yeah, sure. Mdogo mdogo.
Na.
Na mambo ni mengi kama ambavyo watu wanasema.
Yeah.
Wengine wanatamani kufahamu SOFTENA ni nani kwa mara ya kwanza kwenye studio za 255 Global Radio. Tuanzie humo. SOFTENA ni nani?
Mie ni mjasiriamali na mtengenezaji wa bidhaa za SOFTENA. Pia ni mtangazaji wa kituo kimoja cha redio kama ulivyosema awali. Na pia ni mama wa familia, ni mke.
Karibu sana kwenye studio zetu. Okay. Tuanzie humo kwenye mama wa familia na ni mke.
Na
Watu wengi wanatamani kujua malezi ya mtoto huwa ni kazi ya baba au mama?
ni mama.
Ikoje hiyo?
Mama ndiye anayelea watoto. Yaani malezi kwa ujumla ni ya mama. Baba yeye anasaidia tu malezi ya watoto. Lakini mlezi mkuu ni mama. Baba ni msaidizi tu. Baba sio mlezi, baba ni mtafutaji. Baba ataleta mboga nyumbani, mama atapika, atamlisha mtoto. Kwa baba ni mtafutaji, lakini mlezi mkuu ni mama. Mlezi ni mwanamke.
Kwa mlezi ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Naam.
Na kwa nini inakuwa mlezi ni mwanamke peke yake na sio baba na mama wakashanganyika pamoja kumlea mtoto?
Kwa hakika ushirikiano ni mzuri, lakini unaposema ulezi ni kumlisha, kumvisha, kumpikia, kumfulia, kufanya nini. Baba analeta fedha tu. Anamsaidia mama tu.
Bado nakusikia kwa mbali kidogo, isogeze mic hapo uongeze sauti kidogo ili nikupate vizuri kwa ujazo wa sauti yako. Ivute tu kwako. Ya.
Sawa sawa.
Tuanze tu mwanangu.
Mimi nitamani nianzie hapo hapo japo ni pakubwa sana. SOFTENA, umesema jukumu la ulezi wa watoto ama mtoto ni jukumu la mama kwa asilimia kubwa sana.
Naam.
Saizi tumeona wazazi wengi sana, sasa sijajua ile tuite kwamba ni ushua ama kutaka kuwa kama wazungu. Unakuta mtoto mdogo saizi anaweza kaa anamiliki smartphone ama anashika smartphone ya mzazi kwa asilimia kubwa na anaperuzi mitandao fulani ya kijamii. Na kama unavyojua saizi dunia imeharibika. Saizi ukipita Instagram kumechafuka, ukipita TikTok kumechafuka, ukipita Facebook kumechafuka. Nikisema kumechafuka nadhani unanielewa. Vitu ambavyo vinapostiwa huko na vitu kama hivyo hapo.
Naam.
Sasa natamani kwanza uzungumze na hawa kina mama ambao wanaanza kuwakabidhi simu watoto wadogo ama wanaanza kuwashikisha simu watoto wadogo kiasi kwamba wakiingia kule wanakutana na hivi, yani wanakutana na hivi vitu. Natamani uzungumze nao kama kwa dakika 2 hivi, waelekeze kwamba namna gani mtoto anatakiwa alelewe, umri gani sahihi wa mtoto kuanza kutumia simu.
Umri sahihi wa mtoto kuanza kutumia simu, sijui hapo nasikika vizuri. Maana ameniambia sisikiki.
Au uko poa. Yeah.
Umri mzuri wa mtoto kutumia simu ni umri ambao ameanza kujitambua. Mimi ninaona hivyo. Otherwise umpe simu za watoto. Kuna simu za watoto ambazo zimeprogramiwa kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo unapompa simu ya mkubwa, mimi naona isiwe chini ya miaka 18.
Okay.
Mimi ninaona hivyo. Kwa upande wangu mimi. Mtoto apewe simu kuanzia miaka 18. Chini ya hapo wampe simu zenye program za watoto ambazo hazifungui mambo ya wakubwa.
Okay.
Simu zina mambo mengi ya hatari sana ambayo mzazi hata huenda huyajui, lakini watoto wetu wanajua kuliko sisi.
Yeah.
Kwa hiyo si vema sana kumpa mtoto simu.
Sure.
Si vema sana. Hata kama utasema yeye anacheza game tu, watoto ni wajanja kuliko sisi.
Yeah, sure.
Wako sharp kuliko sisi. Kwa hiyo ni rahisi mtoto kwenda kuingia maeneo ambayo hata wewe mzazi hujui.
Noma sana. Bana, tuko na Softena kama tulivyosema kwamba tunapiga naye mastori mengi sana. Hizo zilikuwa starters hapa na pale kama Softena, ili weekend yako ianze vizuri, huwa inaanzaje na inaishije?
Yeah.
Inaishi vipi? Yaani inaisha vipi?
Weekend yangu, weekend ni Ijumaa mpaka Jumapili.
Yaani kwa mfano sasa hivi tunaiswitch weekend.
Mimi weekend yangu huwa inaanza, sijui umemaanisha nini, lakini ngoja nikujibu kama ambavyo nitajaliwa. Inaanza kwa, sijui niseme nini. Yaani naona swali limekuja. Hebu niulize tena, lipange vizuri nijue umemaanisha nini.
Weekend yako. Weekend yako ili iwe nzuri. Yaani inaanzaje na inaisha namna gani?
Ili weekend yangu iwe nzuri inaanza na huwa napenda kutoka weekend. Napenda kutoka, napenda kujifanyia usafi, kufanya usafi mkubwa. Kwa hiyo napenda kufanya usafi mkubwa. Yaani ili niridhike na weekend lazima nifanye usafi mkubwa wa nyumba, usafi mkubwa wa mwili, pamoja na kuwa na mpenzi wangu, mume wangu karibu, na familia iwe karibu. Nikitoka kidogo kwenda kupata labda lunch au dinner kidogo. Yaani hapo ndo nitaona weekend yangu imeenda vizuri.
Na starehe yako kubwa zaidi ni nini?
Starehe yangu kubwa zaidi kwa sasa, kwa wakati huu ni kufanya mapenzi.
Ndio starehe yako kubwa. Na tamani kufahamu historia yako kidogo, kuingia kwenye mahusiano haya ambayo uko nayo. Ilikuwaje?
Nilikutana na nilimpa mume wangu ambaye wakati huo alikuwa ni mshauri wangu au ni tuseme mshauri. Rafiki. Maana alianza kuwa rafiki kwanza kabla ya kuwa mume. Nilimpa historia ya mahusiano yangu niliyokuwa nayapitia.
Ya kwanza.
Ya mahusiano niliyokuwa nayo kwa wakati huo. Yani nahisi ndo chanzo cha mimi kupata ndoa ya sasa. Yani nilimpa historia ya mahusiano niliyokuwa nayo mabovu. Yani nilimueleza ili anishauri.
Ukisema ulikuwa na mahusiano mabovu unamaanisha nini?
Nilikuwa na mahusiano mabovu, yani nilikuwa niko kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Nilikuwa na mtu ambaye sio sahihi na nikawa najua hapa sio sahihi, sio sehemu sahihi.
Ulitambuaje kama mahusiano ambayo uko nayo kipindi hicho cha nyuma kwamba ilikuwa sio sahihi? Ulifanya kipimo cha namna gani?
Kwanza alikuwa ni mume wa mtu. Nilikuwa na date mume wa mtu. Kwa hiyo nikajua kabisa moja kwa moja ukiwa uko kwenye mahusiano na mume wa mtu, maana yake yale mahusiano sio sahihi.
Okay.
Hakuna future hapo. Hakuna kitu mtakachoweza kujenga kwa pamoja.
Eti tuanzie hapo kwenye kudeti na mume wa mtu. Softena ametuhakikishia kwamba alikuwa kwenye mahusiano ambayo alikuwa anamdeti mume wa mtu.
Mume wa mtu.
Labda una kitu cha kumuuliza Softena kuhusiana na hilo. Ukuogopa kumdeti mume wa mtu kwa kipindi hicho?
Niliogopa. Sio.
Na uliwezaje sasa?
Nilijua ni mume wa mtu baadaye. Baada ya kuwa tayari niko naye. Na baada ya kuwa naye nikajiridhisha kwamba ametengana na mkewe. Lakini ninavyojua mie wanandoa huwa hawaachani. Kwa hiyo wametengana, lakini kuna siku watarudiana. Kwa hiyo pale sio sehemu sahihi hata kama wako pamoja, lakini yule ni mume wa mtu. Naam.
Kuna kauli moja anasema kwamba asilimia kubwa ya wadada wa mjini wengi ambao wamefanikiwa ni kwa sababu wanadate waume za watu. Kuna ukweli kwenye hii kauli?
Inawezekana ni kweli. Naona kama ni kweli, watu si wanadanga bwana.
Mume wa mtu huwa ana provide nini kwa tuseme kwa nani mchepuko? Yaani mume wa mtu ana kitu gani cha ziada kwa mchepuko?
Kwanza
Ana kitu gani special?
Mume wa mtu si amejipata tayari.
Yeah.
Tayari amejipata. Ameshajenga maisha na mtu wake tayari. Yaani yeye yuko na mkewe tayari, wameshatengeneza kesho yao. Na kesho yao ndio hiyo wanayoishi leo.
Mm.
Yaani kuna wakati ya maisha yao ya sasa yalikuwa kwao ni kesho. Na kesho washaifikia.
Okay.
Kwa hiyo unapoenda kwa mtu ambaye amejipata, wewe utakuwa wewe unaserereka tu.
Mm.
Unakula kilichoandaliwa.
Okay.
Yaani unaelea kwa ambavyo vishaundwa tayari.
Mm.
Okay.
Naam.
So poa.
So poa nini yani?
Kudeti mume wa mtu?
Mm.
Ni kipaji.
Kwa hiyo unataka kuniambia Softena na kipaji?
Kipaji. Kipaji cha hali ya juu.
Mwambie. Mm.
Kudeti mume wa mtu ni kipaji cha hali ya juu.
Sana, ni ataka moyo.
Mm. Na baada ya kujua kwamba una date na mume wa mtu, nini ulifanya?
Nilipambana kujitoa.
Na ilikuwaje?
Hatimaye nilifanikiwa.
Ulifanikiwa kwa njia gani? Kwake ilikuwa rahisi hivyo au kuna kitu kilitokea?
Akikutokea kitu kikubwa, kwa sababu mtu anapokuwa mume wa mtu anakuwa na mipaka. Kwa hiyo hata jambo ukimfanyia jambo kama ana busara na hekima hawezi kureact, hawezi kuwa na zile, hawezi kureact sana kama ambavyo angekuwa hana mke au hakuwahi kufunga ndoa. Kwa hiyo unapomfanyia mahusiano ya kuhusiana na mtu wa mtu, yani mke wa mtu au mume wa mtu, huwa ni asiri. Yani kwa hiyo hata ukafanya kitu hakiwezi kuwa bayana. Mtasolve kesi zenu kisirisiri hivyo hivyo. Kwa kama kuna jambo nilimfanyia baya au nilimtenda kwa kumwacha, ataumia, lakini ndani kwa ndani hawezi kuita vikao, kuitisha vikao. Maana yake wanasema nani, hawara hana talaka. Yani mnapoachana na hawara ni kimya kimya kama mlivyokutana. Hamkuita, hamkufunga ndoa, mkaitisha watu wakashuhudia kukutana kwenu. Vile vile mkiachana hamtaita umati kushuhudia kuachana kwenu. Mtakutana kwa siri, mtaachana kwa siri.
Kwa hiyo ulikuwa unampiga matukio kwa maana?
Sikumpiga matukio sana, nilimpiga tukio moja tu.
Na ilikuwaje kwenye hilo tukio?
Alikuja kwangu, sikumfungulia geti. Basi akapata hasira, akafanya kiburi. Kwa sasa ikawa kama yeye sasa ndo nilimtengenezea situation ambayo yeye ndo alihisi ameniacha mimi. Sikutaka lawama kwa sababu mimi huwa sipendi kumuumiza mtu.
Ndio.
Kwa hiyo nilitaka asinilani. Kwa hiyo ilikuwa kama yeye ndo kaniacha mie. Kwa hiyo nilimkwaza, nilimuudhi, akakasirika, akanitukana. Kwa hiyo ikawa kama sababu. Kwa hiyo ikawa kama yeye ndo kaniacha mie.
Ndio kaingia kwa mume ambaye uko naye sasa hivi.
Ndio.
Furaha ikoje kwenye ndoa yako?
Furaha ni kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mahasidi wakae mbali.
Na umepata mume wa namna gani?
Ni mume ambaye ni full package, yani amekamilika kwenye kila idara.
Bana. Hivi mimi natamani kufahamu. Softena umesema umeolewa tayari.
Naam.
Mwanamke anatakiwa amfanyie kitu gani mwanaume ili asichepuke nje ya ndoa? Yaani majukumu yapi anatakiwa ayatimize ambayo wengi wanafeli kuyatimiza kiasi kwamba wale waume zao wanakwenda kuchepuka?
Kwani mwanaume si huwa anataka heshima tu? We mheshimu tu, alafu mpe unyumba. Mpe kila anapokuhitaji.
Okay.
Usichoke, mpe tu.
Kwa hiyo kinachowashinda dada zetu kumbe kuna sometime huwa wanahisi kuchoka. Ama kuna majukumu yao wanaona kama mimi nachoka sasa, yaani unionee huruma kama nimechoka.
Wanawake huchoka mapema.
Yeah.
Wanawake huchoka mapema. Mara nyingi wanawake wengi ndio huwa wanaanza kuchoka. Kuchoka tendo la ndoa. Yaani akishaolewa ana relax.
Okay.
Ana relax kwamba mie tayari nishafika ndani. Kwa hiyo lile mwanaume anapenda kila mara, hata kama sio kila siku. Ila wanaume wanapenda hata kila siku. Mwanaume anapenda kufanya tendo la ndoa kila siku.
Asa.
Akilaza siku moja anaona kama amekaa mwaka. Atataka kesho tena. Yaani atalaza leo, atapumzika, kesho atataka tena. Kwa hiyo sasa hapo ndo kina mama huwa wanashindwa. Kwa sababu wanawake wakina mama huwa wakishaolewa wanajua huyu ni wa kwangu. Na ile nakupa kwa afya mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki mbili. Sasa wanaume hawapendi hivyo.
Upande wako ikoje?
Kwamba
Kwenye hilo hilo jibu uliotupa kuhusiana na kina mama kuchoka haraka, muda mwingine wanakupa kwa afya, na wewe umesema mwanamke anatakiwa kumpa kitu kizuri mume wake muda wowote kwa maana ya tendo la ndoa. Upande wako wewe ikoje?
Mie huwa natoa muda wowote mume wangu anapohitaji.
Na hicho ndio kinasababisha udumu kwenye ndoa yako.
Mbali na kudumu, unajua mambo ya kudumu ni yako nje kabisa ya. Kuna watu hawapeani na wamedumu kwa vita. Kuna watu wamedumu kwa vita humo ndani. Na wamedumu na hawajawahi kuelewana na hawajawahi kuachana. Kwa kudumu ni issue nyingine, lakini naweza kusema hiyo ndio inayonipa amani na furaha kwenye ndoa. Ukimridhisha mumeo amani inakuwepo. Kwa sababu mwanaume anakuwa hana visirani. Mwanaume akipewa tendo la ndoa anatulia. Anakuwa na amani, anafanya kazi zake vizuri, anapapenda nyumbani. Alafu pia kelele kelele sio nzuri, wanaume hawapendi. Pia kumpikia vizuri, mpe chakula kizuri anacho chenye afya, sio chakula cha ovyo ovyo. Na.
Wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara lakini pia ni mtangazaji na ni mtu mashuhuri kwelikweli kwa namna moja au nyingine.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya watu wanaweka comment kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya maumbile yako, kwa maana na kazi ambayo unafanya ya biashara ambayo unafanya ya dawa za kuongeza maumbile. Tena unazifanya kwa uwazi kabisa, hujifichi, lakini watu wanataka kujua na wewe unazitumia.
Kwa sasa situmii, lakini niliwahi kutumia kwa muda mrefu tu.
Ndio ambazo zimesababisha kuongeza naye
Ndio hii impact ambayo tunaiona.
umbo lako.
Ndio.
Watu wengine wanasemaga kwamba kuna athari ukiwa unatumia dawa za kuongeza makalio.
Kwa maanake yeah, sure.
Ukweli ukoje?
Ni kweli nakubaliana nao kwa 100%. Lakini hakuna kisicho na madhara. Na unatumia kitu gani? Unaposema sukari ina madhara, kwa mfano, kwamba hata madaktari wanasema tutumie sukari kwa kiasi au ikibidi tusitumie kabisa. Lakini hawajamaanisha ni sukari ya asili. Wanamaanisha sukari ile inayopikwa kiwandani yenye sodium hydroxide. Wanamaanisha sukari hizo ambazo zina makemikali. Kwa hiyo kitu kina madhara kikiwa kimeelekezwa kwenye madhara. Kwamba dawa za kuongeza makalio ni kweli zina athari kwa sababu zilizoeleka kutumika zile ambazo zinatoka nje ya Afrika, ambazo zimetengenezwa kwa kemikali kwa kiasi kikubwa sana. Yaani ni chemical pamoja na hormones. Kwa hiyo uki-inject hormone kwenye mwili wa binadamu au ukimpa kemikali za kuzidia, ndo kama tunaona masaratani hayeshi, magonjwa sugu hayaishi. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unapata maambukizi ya magonjwa mabaya kweli kweli kwa sababu tu ya zile kemikali pamoja na zile hormones ambazo unakuwa nazo, unawekwa kwenye mwili wako, zinaenda kuvuruga kila kitu, zinaweza zikaua uzazi, zinaweza zikafanya vitu kama hivyo. Lakini kama dawa ni za miti, hususan dawa zangu dawa zetu sisi au zangu mimi za SOFTENA, dawa za miti nadhani wewe mwenyewe unajua miti, matunda, mboga mboga ni vitu vya kawaida sana. Katika haya haya matunda tunayokula, katika mboga mboga tunazokula, kuna tunda ukila litakuwezesha kuona vizuri. Kuona vizuri. Kuna tunda ukila litakusababisha utapata choo. Kuna tunda ukila litakuletea litafunga choo, labda ulikuwa unaharisha, kuna kitu ukila mboga mboga ukila utafunga choo. Kuna mimea hiyo hiyo. Sasa katika hiyo mimea ipo mimea inayoenda kuongeza wowowo.
Noma sana.
Ipo.
Kwa hiyo
Katika hizi vitu hivi vya asili, sijui mafuta ya wanyama, ya samaki, ya nini. Yaani vipo vitu ambavyo vinaenda kufanya hiyo kazi. Kama ambavyo ukila wengine kuna vitu ukila unatuna misuli, mwanaume anatunisha misuli, anajaa. Mwingine ukila unanenepeana, mwingine maziwa yanakuwa makubwa. Kuna vitu ukila vinaenda kufanya kazi hiyo. Na ndio maana unaweza ukaona baadhi ya watu wa maeneo fulani, labda hususan nisiende moja kwa moja kwa watu, labda unakuta labda Wapemba labda au Wazanzibari au watu fulani wana maumbo fulani. Ukichunguza asili ya lile umbo lake, labda wana maziwa makubwa, utakuta kuna kitu fulani wanakula kwa wingi, ndio maana wanakuwa na maziwa makubwa. Au watu fulani wako bright sana darasani, au watu wanafaulu sana kwa sababu wanakula sana kitu fulani. Kama kuna kitu unaweza kula unapata akili nyingi darasani. Kama kuna kitu unaweza kula unakuwa mwerevu. Kama kuna kitu unakula unakuwa mpumbavu. Vile vile kuna vitu unaweza ukatumia ukapata makalio makubwa. Yaani kuna mimea inaelekea kule kule.
Sawa.
Sasa hiyo ndo tunayoijua.
Sawa.
Na
Kutokana na maumbile yako, ilishawahi kutokea tukio gani ukiwa katikati ya jiji la Dar es Salaam? Kwa maana usitake kuniambia kwamba uendi sokoni, usitake kuniambia kwamba utembei kwa miguu kwenye jamii, usitake kuniambia kwamba hujawahi ukakutana na kasheshe lolote mtaani.
Ama watu hawakuoni.
Nataka unipitisha kwenye kasheshe moja ambalo watu walikuona, lakini kutokana na maumbile yako ulitamani kukimbia.
Kwamba maumbile yamesababisha nini? Bado sijaelewa vizuri.
Wewe ni mwanamke mzuri ambaye una maumbile mazuri, au tuseme una makalio makubwa.
Yeah.
Tukiweka hivyo sawa sawa.
Nadhani tuweke ile maumbile.
Maumbile, unapopita watoto wa mjini kuna ile miluzi ile.
Ila sio sina maumbile makubwa. Unajua unaposema mtu ana maumbile makubwa unamaanisha ni mnene.
Haijawahi kutokea.
Hiyo sana. Hiyo sana. Sana hata leo inaweza ikanitokea na huenda ishanitokea na itanitokea kila saa. Hiyo nimezoea kiasi napachukia Kariakoo. Nashindwa kwenda Kariakoo kwa sababu hiyo. Au nalazimika kujiweka majuba ili niweze kuwa na amani ya kupita sehemu na kuchagua kitu ninachokitaka. Miluzi ni mingi, kelele ni nyingi sana. Yaani mpaka wakati mwingine kuna mitaa unapita Kariakoo, kuna mama mmoja siku yake akasema, "Hey, nikajua mwizi." Kumbe huyu dada anapita. Kwa hiyo hiyo huwa hainitesi, hainisumbui, lakini inaninyima ule uhuru wa kuwa. Maana mimi ni binadamu, ninakuwa na haya, ninakuwa na nakosa kujiachia kwa sababu macho yanakuangalia sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta nisije nika yaani unaacha tu kufanya vitu vyako, labda ulitaka kusagura viatu kwenye mtumba unashindwa, inabidi unakosa ile confidence ya kufanya.
Unakosa confidence.
Basi sichukii, lakini Inaninyima tu ile confidence. Huwa sichukii kwa sababu hawatukani. Na kuna wakati niliwahi kuwa face pale Manzese, ilikuwa miaka michache iliyopita. Nikamwambia yule, nikarudi nikawafuata wale vijana waliokuwa wananipigia kelele, nikamwambia haya, nimekuja. Mlikuwa mnasema wakubwa wanafaidi, mlikuwa mnasema sijui ukipewa hapo sijui utaomba kwanza maji, sijui hapo mimi naenda kuuza shamba.
Wanasema leo ukipewa utaomba maji.
Nitaomba kwanza maji ili uende niko fiti. Nitauza shamba la urithi, yani unanipa mimi naenda kuuza ile nyumba yangu ya urithi. Nikamwambia nimesikia mengi sana kaka mliokuwa mnayasema. Haya nimekuja. Nifanyeni mlivyokuwa, nimekuja mimi, nifanyeni mlivyokuwa mnasema.
Huyu hapa sasa.
Ilikuwaje?
Walikaa kimya, wala hawakuwa na wapole hata hawakuongea.
Wakawa wao wapole sasa.
Maana basi nikajua kwamba hawa maskini hawana hata shida, ni kwamba tu Watanzania wanapenda utani. Wananitania, lakini sio kwamba wana nia mbaya na mimi, wana utani tu na mimi asilimia kubwa. Lakini kuna wengine wana dharau, ile sijui niseme nini, wanakudhalilisha. Kuna wengine hiyo madhaliliko pia nimewahi kukutana nayo, na ninashukuru Mungu nimekuwa wazi kusema ninauza dawa za kuongeza makalio na mimi nimetumia. Hiyo imeniweka huru kuliko nilivyokuwa sijaweka wazi hiki kitu. Sababu kuna siku nakumbuka nilikuwa kwenye maonesho Sido pale ya Sabasaba. Nikawa nimeweka ndio tunafika hata tujaweka bado biashara. Ile napita watu wanageuka sana. Mtu mmoja akasema hamna kitu hapo. Mchina huyo. Mchina tu.
Na ni maneno ya Kiswahili.
Mtu anaanza kukaribia promo mapema.
Mchina hamna kitu hapo. Mchina. Sasa hiyo ikawa inaniudhi kwa sababu kwa nini waseme ni Mchina? Maana yake amekaa vibaya. Unaona, najiuliza kwa nini waseme hivyo? Inaninyima raha. Lakini baadaye nikaona hata sio shida waseme ni Mchina, lakini huyu sio Mchina, ni Mtanzania, ni bidhaa za SOFTENA, sio za China. Huwa nawaambia hivyo. Ni Mchina, nawaambia sio Mchina, ni SOFTENA. Njoo na wewe nikupe ukampe mkeo. Kwa hiyo nimekuwa na furaha hivyo. Mwingine anasema yani hivyo unakuta hamna kitu. Huyo wenyewe wananuka hao. Ama wanawake wenye wako hivyo wana mafangasi, ma UTI yamejaa hapo nani. Basi mie nawaambia sawa, tunanuka, tuna ma UTI na nini, lakini nina SOFTENA Herbal Feminine Wash. Ukisafishia haunuki na UTI inaondoka na fangasi zinaondoka. Kwa hiyo nimekuwa niko huru sasa hivi kwa sababu kweli unakutana na watu wengine wanaongea vibaya.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Kwamba lione likiwa kwenye nguo tu hilo, akivua hivyo, kwa hiyo unakutana na maneno mengine yanakukwaza. Kwa hiyo naambia mimi nina dawa SOFTENA Hip Up Gel.
Okay.
Ukipaka hata zile dimples ambazo mnasema ukivua yanakuwa na madimples zinaisha. Kwa hiyo imekuwa inaniweka huru kwa sababu kiukweli maneno yanakuwa mengi, watu wengine wana wivu, wanawake wengine, watu wengine wana wivu. Yaani mtu anakusema tu vibaya. Mwingine akuchape kofi. Mwingine akuchape kofi, unatembea tu unashangaa mtu anakupiga kofi. Siku nyingine Kariakoo unapita, bwana mmoja akasema, unajua ule msongamano wa Kariakoo.
Yeah.
Tumesongamana, tumesongamana. Bwana mmoja akasema huyu hivi njoo wewe naye mwenye makalio makubwa tembea. Tatizo wanawake wenye makalio hamna akili. Sasa hiyo kitu inaumiza unaona.
Okay.
Kwamba kwa nini unaniambia sina akili?
Pole sana.
Kwani ina ukalio anahusiana vipi na akili zangu? Lakini mimi nina akili, najua kutafuta hela, ni mama mzuri wa familia. Yaani mimi niko vizuri, yaani kwanza sina mambo mengi, sio malaya. Kwa hiyo unaposema sina akili, wewe bila shaka ndo huna akili. Makali yangu hayahusiani kabisa na akili zangu.
Nimekuelewa sana.
Naam.
Natamani kufahamu kwa nini mara nyingi huwa unawatetea sana wanaume na kutoa siri ambazo nyingine zinakuwa za wanawake na mpendi wanaume kuzifahamu, lakini wewe huwa unasema na kuwapa sana maua yao wanaume. Kwa nini? Na wanawake wengi sana huwa wanakuuliza yeye kwenye comment kwenye kurasa zako za Instagram.
Na wanasema saizi
Unapokuwa umeposti unawazungumzia wanaume, unawatetea, unawapa maua yao.
na wanaume wanashangilia sana ujue.
Ona huyu dada mbona anatoa mpaka siri zetu ambazo watakaji wazijue mapema.
Wanaume wanafurahi sana.
Kwa nini umekuwa balozi mzuri sana wa wanaume?
Anatoa kodi.
Nadhani ninaifanya vizuri kazi aliyoniachia marehemu mama. Marehemu mama alimpenda sana baba. Alimpenda baba na waliishi miaka mingi sana. Mama amefariki mtu mzima kabisa. Kwa hiyo nahisi naifanya vizuri ile kazi kwa sababu niliona baba alivyo mwema, alivyokuwa mwema kwa mama. Baba amekuwa mwema sana kwetu. Unajua sisi tunaanzia kwetu. Mtu anapoita wanaume wote mbwa, hajaongea tu. Mbwa ameanzia kwenye familia yake. Ukifuatilia baba yake ni mbwa.
Kwa hiyo unaposikia mwanamke anasema wanaume wote ni mbwa, mbwa ameanza baba yake. Kwa hiyo mimi ninawatetea wanaume kwa sababu baba yangu mimi sio mbwa.
Okay.
Baba yangu ni baba mzuri sana. Alitulea, baba alitulea kwa mapenzi ya ajabu. Baba alitulea katikati ya lawama nyingi sana kijijini kule. Kwanza watoto wa kike kijijini kwetu walikuwa wapelekwe shule, lakini baba alitupeleka shule. Baba aliuza kila kitu ndani, hadi punje ya mwisho ya mahindi alikuwa anauza mtoto wake wa kike aende shule. Au malaya hao, unasomesha wacha wakaolewe nani? Baba hakukubali. Alisimama na mama akasimama na watoto wake. Na pia baba hajawahi kukataa mtoto. Hata akisingiziwa mtoto na mwanamke nje huko, baba alisema mimi nileteeni. Hata akaja mwanamke na mimba akasema kama niliwahi kupita hata kama sio ya kwangu, lete nitalea. Kwa baba amekuwa ni mtu ambaye amekuwa mlezi bora mpaka sasa. Juzi msichana wangu wa kazi, house girl wangu, niligundua ni mjamzito. Nikamwambia, nikaondoka, kajifungua. Akaniambia mama naenda wapi? Huko nilikotoka ndo walikonipa mimba. Nimekuja walinifukuza. Sasa naenda wapi? Mimi itabidi nikajiue, akawa anasema. Sasa nikamwambia baba, msichana wangu wa kazi amepata ujauzito. Baba hamjui huyo msichana. Nikampigia tu simu kumpa kama story. Huyu binti anataka kwenda, anataka kujiua, ametaka kutoa hiyo mimba na nini. Baba akaniambia mwache akae hapo azae. Akishajifungua tu mimi nitatuma mahindi, nitatuma maharage, nitatuma mafuta, mtoto akue. Nikamwambia sasa mwanaume mwenyewe mwenye mimba hajulikani. Baba akaniambia huyo mtoto kama baba hayupo mwenyewe mimba, niitwe mimi huyo mtoto, mtoto apewe jina langu. Unaona baba yangu alivyosimama. Baba ni mwanaume. Yule baba yangu ndiye amenifanya mimi ni watetee wanaume, kwa sababu mnasema wanaume wote ni wabaya, lakini si kweli. Baba yangu ni mwanaume bora sana na hawezi kuwa peke yake. Wapo wengi wa mfano kama wa kwake. Na sio baba yangu tu, pia mume wangu. Mimi nimeshapitia ndoa mbili mpaka sasa. Mume wangu wa kwanza alikuwa mume bora kwangu. Nikilia analia na mimi. Amesimama na watoto, amesimama na familia. Maana yake yule sio mbwa, ni mwanaume bora kuliko wanaume wote. Najiangalia mimi binafsi. Najiangalia mimi binafsi. Kwa nini nisiwatetee wanaume? Yaani naangalia wanaonizunguka. Baada ya hapo nimepata mume mwingine ni bora zaidi ya yule wa kwanza. Kwani sijawahi kukutana, kama nimekutana na mtu wanaume wa ovyo ovyo, katika wazuri wabaya wamo pia. Kwa hiyo siwezi kuwachukua wale wabaya tu tukapita nao, wale wazuri tukawasahau. Hapana. Wapo wanaume wema. Wapo wanaume wema sana na tunawaona. Na pia naona wanawake ambao wanawatesa sana wanaume. Yaani unakuta mwanaume ni mwema lakini mwanamke anamlipa visasi ambavyo hata hakumfanyia ubaya. Kisa ameona baba yake kule anamsumbua mama, unapata mume unamsumbua. Au mama yako amekujaza sumu kule na wewe unakuja kusumbua mwanaume huku. Nimekutana na visa vingi vya wanaume kunyanyasika ndani ya ndoa. Naona sana. Wanawake wengine wanaochukia wanaume bila sababu. Unakuta siku moja niko na mume wangu ananifanyia shopping. Mke wangu twende nikakununulie vitu. Nafika, hiki kiatu bei gani? 50,000. Yule muuzaji tu ananiambia mwambie 75,000. Lengo tu tumuumize tu. Nikamwambia kwa nini sasa nimuumize baba bila sababu? Akiwa na wanawake hata milioni wanatoa. Wewe tu hiki cha 50,000 anashindwa kukununulia. Mpige huyu. Yaani wanawake wana visa, wanawake wanawachukia wanaume. Yaani mwanamke anamwona mwanaume kama ni adui yake namba 1. Yaani anakaa mimi nimeona sana hivyo vitu. Na mama yangu alituambia akasema hata nikifariki mwangalieni baba yenu. Baba yenu ameomba kuliko kipofu ili nyie muende shule. Kwa hiyo mwangalieni sana huyu mzee. Aliwapenda kuliko kawaida. Kwa hiyo mimi naanza na muenzi mama, na muenzi baba. Sitomsema mwanaume vibaya. Na hata watoto wangu wa kiume ninawalea katika misingi hiyo. Kwamba wewe ni baba, wewe ni mlezi, usimtende mwanamke. Kuna wanaume wema, mimi nakwambieni. Wapo wanaume wazuri wengi sana. Kwa hiyo mimi nasimama na wale wazuri. Hata wazungumze kwa ubaya, lakini wabaya wapo na wema wapo. Na wanaume wengi ni wema. Mwanaume akikusumbua, wewe ndiye umeanza. Mwanaume huwa haanzishi ugomvi. Sisi ndio huwa tunaanzisha ugomvi.
Na ni kwa nini huwa mnaanzisha ugomvi?
Visirani tu vya kike. Visirani vya kike, kwa sababu mara nyingi wanawake wengi ni watu wa jazba jazba na zile yani anakuwa na mawazo ambayo sijui kwa Kiswahili tunawekaje. Yaani unawazia mtu kitu ambacho hatajafanya. Ukimpigia simu akisipopokea, badala ya kuwaza amebanwa na kazi, yani unaanza kuwaza huyu labda yuko na mwanamke, unaanza kuwaza labda anakusaliti. Kumbe mwenzio yuko busy na kazi. Kwa hiyo zile negativity. Mwanaume amechelewa nyumbani. Mwanaume amechelewa au mwanaume hajarudi kabisa. Badala ya kumuuliza ulilala wapi mume wangu, tayari ushamaliza maneno usiku. Mwanaume huenda amepata changamoto. Wanaume wanapitia mengi, niliwahi kusema tangu siku nyingi. Huenda amepata changamoto tu kazini au kimetokea la kutokea, hajarudi, hajaweza kurudi. Muulize kwanza. Kwa nini? Akupe kwanza sababu ndio uweze kureact. Lakini wengine ni vita, ni vita.
Pia mambo ya kifedha, mambo ya kiuchumi. Wanaume wao sio mashine ya kufyatulia pesa. Kuna wakati wanaishiwa, mtu hana mia kweli, lakini kina mama wengi hawaelewi. Kama huna basi umepeleka kwa wanawake zako. Yaani ile kwamba huyu mwanaume hatakiwi kukosa, mwanaume hatakiwi kukosea, mwanaume hatakiwi kunibembeleza, mwanaume yeye hana hisia. Mwanaume sio binadamu. Yaani kuna baadhi ya wanawake wanaona wanaume kama wao hawana hisia. Yeye ndo wa kusikilizwa tu, lakini mwanaume asikilizwi. Yeye ndio wa kuteseka tu, lakini mwanaume huwa hateseki. Wanaume wanateseka, wanaume wana hisia, wanaume wanaumia kama wanawake.
Unazungumziaje SOFTENA matukio ya kikatili? Utasikia mtoto amelawitiwa, mtoto amebakwa. Tuliona yule dada ilikuwa anadaiwa kwamba ni wadovya, amefanyiwa kitendo cha ukatili kiasi kile. Labda unazungumziaje matukio ya namna hiyo kwenye jamii ambayo inatuzunguka? Na inaonekana kuongezeka kwake umekuwa ni kwa spidi kubwa sana.
Pamoja na lawama kubwa na nyingi kutupiwa wanaume kwamba ndo waanzilishi wa mambo hayo ya ubakaji na ulawiti. Ni sawa, kuna ukweli, kuna wanaume wamepagawa. Wametumia mihadarati, wamepagawa kabisa. Lakini wale ni wahuni. Inapotokea na ninachosikitika, wanaofanya vitendo hivi hata sio wahuni. Unaweza kukuta ni mwanaume kabisa wa kawaida tu, yani mtu tena na elimu yake na dini yake anafanya kitendo kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukadhani amefanya muhuni, lakini akafanya hata kiongozi wa dini. Akafanya hata mwalimu, akamfanyia mtoto mdogo labda wa miaka 6. Yaani sasa unashindwa kuelewa ni nini. Mimi naona tabu inaanzia majumbani. Mwanamume akipata treatment nzuri nyumbani, akapata treatment nzuri kwa watu wanaomzunguka, kuanzia mama yake, dada zake pamoja na mke wake. Mwanaume akitoka nje na nyumbani atakuwa anawaza kurudi nyumbani. Lakini kama huku nyumbani mwanaume anapata, hebu subiri kwanza Gabi, nizungumzie issue ya Dovya au nizungumzie kwa ujumla?
Wewe tu.
Naomba nizungumzie kwa ujumla. Mwanaume anapopata treatment nzuri huku nyumbani, akitoka nje anawaza kurudi nyumbani. Lakini akipata treatment mbovu nyumbani, yani kuanzia familia na vitu kama hivyo, akifika nje ya nyumbani hatotamani kurudi. Sasa hapo anavurugwa kwa mengi. Hapo anavurugwa kwa mengi kwa sababu anaona kwamba mimi sasa hivi napaswa kutafuta familia yangu ikae. Sasa nikifikisha nyumbani hata shukrani hamna. Leo nimepata tu dagaa na kilo moja ya dona. Nikifikisha nyumbani shukrani hakuna. Nitapokelewa kwa maneno kwamba kule umepeleka, umeshakula kuku umeshiba huko, hapo unatuletea dagaa. Kwa hiyo anaona bora nisipeleke hata hiki kidogo. Anachanganyikiwa, anawaza kutumia vilevi, anakesha baa. Kuna wanaume wanakesha baa nani? Gabi. Sio kwamba ni wahuni. Hakuna mtu anapenda kukesha baa. Hakuna mtu asiyependa nyumbani. Lakini nyumbani kuna makelele. Nyumbani hakuna amani. Nyumbani ni vurugu. Kwa nini usiende? Kuna wanaume, kuna watu nawajua wana magorofa nani, Gabi? Wana magorofa lakini hawalali kwenye majumba yao. Anaenda kutafuta hata lodge, analipa 10,000 analala pale. Mchana kutwa anapumzika pale. Usiku kucha analala pale. Mke anapiga kelele huku kwamba wewe ulikuwa kwa wara zako na nani, kumbe mtu kapumzika sehemu. Au anaenda hata kwa mchepuko ambaye analala hata chini au popote tu anaenda kujificha. Nyumbani kuna waka moto. Sasa mtu kama yule hata kama ana hamu, ana hisia, anawaza kwenda kulala na mkewe, unamtongozaje? Unamwanzaje yule mama? Mama amekuwa mkali, hakusikilizi, hakuelewi. Unapitia changamoto kazini, unapitia mambo mengi, mama hakuelewi. Kwa hiyo ni kinachotokea sasa, yule baba anaweza kuvurugwa kwa mambo madogo madogo tu. Wanaume wengi wanatembea na visasi kutokana na mambo mengi wanaofanyiwa. Wanaume hawana pa kujitetea. Wakati mwingine mwanaume anafanya, kwa mfano yule baba kule ni Moshi, Rombo sijui, amebaka mjukuu wake, alafu amejinyonga. Sasa yule baba unataka kuniambia alikuwa anataka kumbaka mjukuu? Yule alikuwa na visasi. Na wenda kuna maneno mengi sana amekuwa anatolewa ambayo amemkatisha tamaa. Akafanya kile kitendo na akajinyonga. Sio kwamba amejinyonga kwa sababu amebaka, amejinyonga aachane na ya dunia.
Ndio maana ameacha usia kwamba mke wangu na wanangu wasiangalie, wasinizike. Sijui umeiona hiyo habari? Ni habari kubwa sasa hivi.
Nimesikia hiyo.
Yule babu hakuwa na nia ya kubaka, alikata tamaa na matatizo ya afya akili yamesababishwa na mke na watoto. Mara nyingi kina mama wakishakuwa watu wazima, wengi wanamtenga baba. Hasa kama baba ni hana, unajua mwanaume anapokuwa mtu mzima anastaafu. Kuna umri utafika atachoka. Hana kazi tena, anakaa tu nyumbani. Huenda hata mafao yake hayamtoshi. Mama amelea watoto, amewakuza na kuwajaza sumu kwamba huyu baba yako huyu ujana wake wote au kipindi chote hiki alikuwa anaenda kwa mwanamke fulani huko. Anapeleka huduma huko. Mimi nimepambana na nyie kuwasomesha. Baba yenu hajawahi kuchangia chochote. Kwa hiyo watoto wanakuwa wakiwa na chuki na baba. Baba amezeeka, hana kitu anacho contribute pale nyumbani. Mnamnyanyasa, mnamsimanga, mnamsema mpaka mjukuu anambeza. Unajua inafika stage hata mjukuu anamtukana babu. Kutokana na mazingira anayoyaona kwa bibi, mama, mjomba na nini, anamuona babu si kitu. Babu anaona bora alewe gongo. Akienda akilewa gongo akirudi huko ameanguka, amelewa. Sasa huenda gongo zikamtuma kumlawiti au kumbaka mtoto. Akimaliza kumbaka anaona ya nini? Mi bora niondoke hapa duniani kuliko kuendelea kudhalilika. Sina pa kwenda, umri ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo mwisho siku tukiwalea wanaume kama ambavyo asili ya binadamu inavyosema au asili ya dunia inavyosema, wanaume watapunguza matukio ya kikatili. Wanaume hawasikilizwi. Hawasikilizwi. Yaani kuanzia ngazi ya utoto, hata watoto wetu wa kiume mara nyingi tunakuwa tuwasikilize, tunasikiliza wa kike. Alafu tumekuwa tunawa expose sana. Nenda wewe ni mwanaume. Fanya hiki wewe ni mwanaume. Kwa hiyo watoto wa kiume wamekosa wa kumtetezi, wamekosa wa kuwasikiliza. Kwa mimi naona tukimlea mwanaume sisi kama walezi, mwanaume atakuwa atadeka. Mimi huwa namwambia mume wangu, hata baba yangu mimi huwa namdekeza. Naomba baba deka. Yaani natamani hata kwa sababu mama alifariki sasa hivi ana mwanamke mwingine, natamani yule mwanamke awe kama mimi, yani amdekeze baba, na huwa napenda hivyo. Yaani mwanaume akidekezwa anajisahau. Ndio maana wanaume wengi wanatafuta faraja kwa wanawake. Akishaenda kwenye mihangaiko yake, akishachoka, anataka panado. Panado ni mwanamke, inamtuliza maumivu. Mwanaume akirudi amechoka, kitanda sio sehemu ya kupumzika. Pombe sio haina nafasi. Panado yake, mke wake, mpenzi wake, ampe panado ipoze maumivu. Amechoka lakini hajachoka kufanya tendo la ndoa. Mpe apumzike, inampa usingizi mzuri, anawaza mambo mengine. Akishapata usingizi, akishafanya tendo la ndoa analala. Akilala anawaza mambo mazuri. Mawazo mabovu yanaondoka.
Mawazo mabovu yanaondoka. Bado tuko kwenye Funky Friday.
Yeah, man.
Ayo, ayo, H plus, mwambie Gabi Mtanzania, mitaa inawaaminia, watu wanasubiria Funky Friday. Na bado tunakwenda kwenye story namba 1, au sema na H plus anatupitisha. Bado tuko na SOFTENA hapa ndani. Tutapiga naye mastori mengi sana. H, tuambie.
Yeah, man. Story ambazo zimejiri kwa wiki hii bwana. Hey, I say, unajua Tanzania.